Kumekuwa na mkanganyiko wa watu wengi wakisema soka imeanzia wapi. Ni mchezo ambao umekuwa na majina mengi na ni pendwa zaidi, ukiwa unachezwa na watu zaidi ya milioni 250, huku maelfu ya watu wakiwa ni watazamaji. Mchezo huu umekuwa na majina mengi, unaweza ukaita soka, kabumbu, kandanda, yote inamaanisha kitu kimoja, yani mpira wa miguu. Huu ni mchezo maarufu na ni pendwa duniani kote. Lakini watu wanajiuliza nini asili ya mchezo huu na chimbuko lake limeanzia wapi? Ukweli ni kwamba mpira wa miguu asili yake ni nchini China, lakini si katika visiwa vya Uingereza. Ila tunaweza kusema Uingereza kwa sababu wao ndio waliokuza mchezo huu. Suala hilo ni nani ndiye mtangulizi liliibuka mwezi Oktoba mwaka 2016 baada ya rais wa China Xi Jinping na wahusika wa soka nchini Uingereza kukutana wakati rais huyo alipozuru uwanja wa Etihad nchini humo. Rais Xi ni shabiki wa Manchester United. Baadhi ya wataalamu wanakiri kwamba China ndiyo chimbuko la soka. Kwa zaidi ya miaka 2000 Wachina wamekuwa wakicheza mpira wa kuju na zuku ambao hutamkwa tisojo, unaohusu upigaji mpira wa shuti kwa kutumia mguu, kwa Kiingereza kickball. Neno hilo hutumika kumaanisha kandanda hadi katika lugha ya sasa ya soka. Mchezo wa kickball ulivuma sana enzi za watawala wa Song mwaka 960 hadi 1279. Mchezo huo wakati huo ulikuwa sehemu ya burudani mitaani. Wajapani nao walikuwa na mchezo unaokaribiana na huo kwa jina la Kimari. Na mchezo huo wachezaji hukaa mduara na kupatiana mpira kwa kuhakikisha hauanguki chini. Mchezo wa kickball ulivuma sana enzi za watawala wa Song mwaka 960 hadi mwaka 1279. Mchezo huo wakati huo ulikuwa sehemu ya burudani mitaani. Kulingana na jinsi mchezo huo ulivyocheza, wachezaji walihitajika kudumisha mpira hewani, yani usitue chini. Kwa namna nyingine pia mchezo huo ulikuwa na ushindani mkubwa, huku wachezaji wakihitajika kulenga goli. Kila timu pia ilikuwa na meneja, mkufunzi na nahodha, na ni mchezo ambao ulihusisha watu kutoka familia tajiri. Kuju ulichezwa kama burudani yenye sherehe rasmi kama zile za kuwalaki mabalozi. Mchezo huo ambao umegawanywa kwa ule wenye goli na lisilokuwa na goli, pia ulichezwa kutumia sheria zake. Timu zilitumia sare zenye rangi tofauti, manahodha wakiwa na ishara za kuwatambua. Cha kustajabisha ni kuwa walicheza bila walinda lango. Wachezaji pia walihitaji kudumisha nidhamu, ikiwemo kuwa na heshima, lakini pia mshindi alikuwa mwenye mabao mengi na walitunukiwa kwa mvinyo wa zawadi tofauti. Si tu kwa ustaa wa kina Ronaldo na Messi ambao wanaopata kupitia soka. Wachezaji bora wa enzi hizo walipata umaarufu na kutajilika na timu zao zilialikwa kwenye sherehe za kifalme. Pia walivutia ufuasi mkubwa wa kina dada. Katika mchuano mmoja, maelfu ya mashabiki wa kike waliojipamba kwa njia tofauti walijitokeza kumtazama mchezaji ambaye anavutia na mwenye kushinda magoli mengi. Kubali kwamba asili ya soka ni nchini China. Kufikia sasa ni dhahiri kuwa China ilikuwa na vilabu vya soka, sheria na hata mashabiki zaidi ya miaka 1000 iliyopita. Lakini soka hiyo ya upigaji shuti ni tofauti kabisa na soka ya kisasa. Juhudi za Uingereza za kutunga sheria umewezesha kubuniwa na mashirika ya soka na kufanya soka kuwa mchezo wa kimataifa. Na hii ndio sababu pekee inayopelekea Uingereza kusema soka limeanzia huko kwao. Kandanda imetokea mbali sana, wachezaji walishawahi kucheza wakitumia gambuti. Ndivyo ilivyokuwa kipindi hiko, na viatu vikaja kuruhusiwa mwaka 1891 wakati sheria ya mwamuzi ikianzishwa mwaka 1801. Na mchezo wa kandanda ukaenea duniani kote hadi barani Afrika na kuja hapa Tanzania. Waingereza walisafiri sehemu mbalimbali za dunia na ndio waliofanya mchezo huu uenee duniani kote. Hapa Afrika soka lililetwa na wakoloni Waingereza mwishoni mwa mwaka 1890. Kwa muda wote huo soka lilikuwa ni burudani na si kazi ilivyo kama sasa. Mwaka 1888 baada ya kuona watazamaji ni wengi na wanalipa tiketi, ndipo wazo la mshahara lilipotokea na wachezaji kuanza kupokea mishahara likianza kuangaliwa kwa jicho la pili. Zipo sababu nyingi zinazopelekea kusema Waingereza ndiyo chanzo cha soka duniani kote. Ndipo FIFA ilipozaliwa kwa lengo la mpira wa kisasa. Soka imepitia katika hatua nyingi hadi sasa, kuanzia kanuni, sheria, huku kukua kwa teknolojia Ikiwa sababu kubwa ya kukua kwa mchezo huo duniani kote na kukua kwa kasi. Leo mtu wa Morogoro Malinyi anaweza kuangalia gemu ya England, jambo ambalo halijawahi kutokea kabla ya mwaka 1937. Na mechi ya kwanza kuonyeshwa ilikuwa ni kati ya Arsenal na Reserve FC. Mwaka 1946 BBC waliweza kurusha mechi ya kwanza mubashara ambayo ilikuwa kati ya Barnet iliyokuwa uwanja wa nyumbani dhidi ya Underhill. Waingereza walianzisha ligi ya kwanza na chama cha kwanza duniani mwaka 1863, na Sheffield FC ndiyo klabu soka kongwe zaidi duniani ambayo bado imeendelea kuwepo, na ilikuwa ndiyo klabu ya kwanza kuwekwa sheria za kisasa na kucheza mchezo wa kandanda mwaka 1858, ingawa wakati huo bado wachezaji waliruhusiwa kutumia mikono yao. Timu hiyo ya Sheffield bado ipo pale kwa Malkia Uingereza ambayo mpaka sasa inaendeleza kabumbu la England. Miaka ya 1860 mchezo huo ulianza kubadilika na ukaendelea hadi kufikia ule unaochezwa kwa sasa. Mchezaji wa ndani ya uwanja hakuruhusiwa kunawa mpira. Mchezaji wa ndani ya uwanja hakuruhusiwa kunawa mpira. Kulikuwa na wachezaji 11 kila upande na kisha muda ukawa dakika 90. Siku hizi mchezo wa kandanda huonekana wa kawaida. Siku hizi mchezo wa kandanda huonekana wa kawaida hasa katika jamii zinazotukuza juhudi za pamoja. Lakini tambua tu kwamba FIFA ilianzishwa mjini Paris.